Sasa hadi wakati wa uchaguzi mkuu utapokuwa unafanyika. Lakini kwa hivi sasa kama nilivyokueleza, niko na msemaji wa polisi nimkaribishe katika siku hii ya leo. Najua kwa umekuja hapa una wasiwasi, maanake Wakenya wana maswali chungu nzima ya kuweza kuzungumzia. Na mimi kwanza kabisa kabla ya kuzungumzia maswali ya Wakenya, nitakuuliza tu tukio moja ambalo liliona kwamba tukio lilifanyika kusini magharibi mwa Kenya, ambapo rais anahutubia alafu dakika kadhaa kuna mtu anatembea kuweza kumkaribia rais jukwani, na ikabidi wale walinzi waliokuwa karibu wakamzuia. Ni tukio ambalo lilionyesha utepetevu kwa kiasi sio kidogo, kwa kiasi kikubwa katika mipango ya kiusalama sana.
Asante sana Bwana Rashid. Na asante sana pia Wakenya ambao wanaangalia hiki kipindi wakati huu. Ile jambo ambalo mwanzo tuliona pande ya Northeastern kule si jambo la kawaida, naweza sema si jambo la kawaida, lakini si kwamba jambo kama hilo haliwezi katokea, lishatokea. Na si nchi yetu peke yetu. Unapata kwamba kumekuwa na tunasema zile security breaches. Tuko na mifano mingi, tuko na mifano mingi. Unakumbuka wakati mmoja hayati Papa John Paul, security yake kuna wakati pia kidogo ilizidiwa na kuna mtu hata alifyatua bunduki. Lakini yangu ningetaka niwaeleze Wakenya kwamba
Tulifeli wapi kwanza kama msemaji, kwa sababu hata kama linafanyika lakini kwa kiasi fulani halifai kufanyika.
Halifai kufanyika, lakini pia ningetaka, sijui kama ile kanda unaweza kumbuka kanda yenyewe.
Naam.
Wale walinzi wa rais, ile ukakamavu wako nao ama ile kujitolea wako nao, hatuna shaka kwa hiyo. Lakini Rashid, ukiangalia kile kikao na mali rais mwenyewe alikuwa amesimama ile pale kukaribiana na wananchi pale na wale vijana ambao pia alikuwa anahutubia, kitu kama kile kitokea, Rashid, utapata kwamba kuna tunasema haitakani itokee.
Na ujue kukusaidia msemaji yule ya kutoka mbele palipokuwa rais anahutubia, alitoka nyuma yalipokuwa na lile jukwaa. Wazia angekuwa na silaha, wazia angekuwa na kitu amebeba, kwa sababu hilo ndio swala ambalo liliweza kuibua maswali sana. Wananchi akajiuliza, ikiwa sisi tunakuwa tunataka usalama na yule ambaye tunamuomba usalama naye pia usalama wake unahatarishwa, je, inamaanisha kwamba hapa nchini sasa hivi usalama utakuwa ni swala la kula?
Nafikiri Rashid, ni vizuri kuweka hili jambo kwa uwazi.
Naam.
Mwanzo kabla wale ambao rais anahutubia, kabla hawajamfikia ama wawe karibu pale, wamekaguliwa.
Naam.
Manake hakungekuwa na tashishi yote kwamba labda kuna mtu yuko na silaha pale. Ukaguzi ule ambao huwa unafanyika wakati kuna mambo kama yale ama wakati rais anahutubia watu ni ukaguzi wa kisawasawa.
Naam.
Kwa hivyo hakukuwa na hatari yoyote kuhusiana kwamba labda rais angejeruhiwa ama kitu kama kile. Lakini pia ningetaka pia niwakumbusha kwamba hata yule bwana baada ya kutoka pia kuna ile kitu tunaita response. Nafikiri ile kanda haikumbuka vile ilikuwa. So hilo ni jambo ambalo pia ningetaka niweke kwa uwazi na niseme ya kwamba usalama wa rais
Tukubali kwamba tuliteleza, lakini mliwajibika baadaye. Maanake tuliteleza kwa sababu alikuwepo, kwamba hakuwa amebeba nini, lakini sidhani kwamba alikuwa anastahili kuwapo pale.
Ya, ni kweli, wacha tukubali.
Naam.
Lakini ukweli pia ni kwamba yale majukumu wale walinzi wamepewa ni majukumu ambayo kwa kiwango kikubwa yanataka kwamba wawe ni watu ambao wamejitolea, wawe ni watu ambao wanaweza kuwa na ile response ambayo inafaa.
Naam.
Kwa hivyo kuhusiana na hilo swala, hakuna hata wakati mmoja tulihofia kwamba labda maisha ya kiongozi wa nchi ilikuwa hatarini. Hiyo ni kitu ambacho ningetaka kuhakikishia.
Naam, kwa hiyo kwamba tunahakikisha, lakini ni swala ambalo kwa kweli Alisita kwa sababu pengine kama nitapata lilileta maswali mengi na kama pengine mwelekezi wangu anaweza nipa nafasi tukaweza kucheza. Ilikuwa maswali mengi tukajiuliza kwamba tumefikia hapa kwa sababu angalia anatoka kule nyuma na ujue kule ni sehemu ambayo kwamba ndio wale wageni viongozi na nini ambao wamewekelewa vina ametoka sehemu ile ile.
Ni sawa Rashid, lakini baada ya kuangalia ile video na baada ya ule ukaguzi ambao umefanyika kuhusiana na hicho kisa, wazi ni kwamba hakuna hata wakati mmoja
Naam. Naam.
hali ama usalama wa rais ulikuwa hatarini. Na nilianzia pale mwanzo kusema kwamba wale watu ambao wanakaribia pale mwanzo kuna stages, kuna rings ya security mahali wanapita wakikaguliwa, wakiangaliwa vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo usalama wa rais kwa wakati wowote haukuwa hatarini. Lakini pia baada ya hicho kisanga kutokea, pia kumekuwa na reviews, kumekuwa na pia lazima tukubali tuingie sisi ndani kwa ndani tujiulize ni wapi ambapo tunatakana pia turekebishe, manake tusije tukakuwa na kisa kama kile.
Naam.
Manake hakitakani mtu yoyote ambaye anatoka hata kama ni wapi akaribie rais, vile tuliona kwa hiyo video.
Nafikiri umeweza kutumia busara kuweza kusema kwamba mliona na alikuwa alipendezi, lakini mmekaa kuweza kurekebisha.
Asante.
Na nitabaki katika mikutano ile ile ya hadhara, utaniruhusu kabla tuweze kuangalia masuala mengine kwamba tumeweza kuona katika mikutano ambapo wananchi wanakwenda kusikiza viongozi wao kuwahutubia katika mikutano ya kisiasa, watu wanapoteza maisha. Watu wanapoteza maisha katika mikutano hii na kuna wengine wanaweza kujeruhiwa. Nataka tujengee tu utaratibu wa hii mikutano imeweza kuendelea, tukitoa mikutano ya siasa ambayo imeweza kufanyika hivi majuzi. Huwa mnajipangaje kuhakikishia wananchi usalama katika bila kujali kwamba ni mrengo gani ama ni mrengo, huwa mnafanyaje kuweza kupanga?
Ukiangalia na hili ni jambo la ukweli kabisa Rashid, atakumbuka ni kwamba sana sana kumekuwa na vurugu wakati tuko na mikutano ya tuseme watu wa ama mlengo wa upinzani. Hapo ndio tumekuwa na vurugu kidogo. Na taratibu zetu zinasema ya kwamba mwanzo kabla ule mkutano kuandaliwa, wale ambao wanaandaa ule mkutano wako na wajibu wa kueleza maofisa wa polisi, wawafahamisha kwamba siku fulani lazima tutakuwa mahali pale, na hii inatakikana ifanyike within 72 hours. Ile notification, ile notisi ni kwa sababu ya ulinzi wa ile mkutano ama ile kufahamisha wale maofisa ndio waweze kujipanga. Kwa mfano Rashid, watu wanaweza kuwa wanasema wangetaka kukutana hapa. Kundi moja sema nataka kukutana hapa, alafu baadaye kidogo tunapata kundi nyingine inasema pia lingetaka kukutana pale pale. Ile notisi kwa polisi iko na maana sana. Maanake sasa tukiwa na vikundi viwili ama vitatu ambao wangetaka kukutana sehemu moja, hapo bila shaka kutakuwa na hali ya vurugu, inaweza tokea vurugu. Kwa hivyo ile notisi ni kitu ya maana sana. Ile mikutano ambayo hivi karibuni tumeona ya wanasiasa ambao saa zingine kunakuwa na vurugu ni kwamba ile notisi mwanzo hamna. Wale wenye kuandaa mkutano hawajaeleza polisi kwamba watakuwa na mkutano mahali fulani. Tumekuwa na mazungumzo hivi karibuni. Unakumbuka kuna wakati viongozi wa upinzani walikuja kumwona Inspector General. Hakikisho moja tuliwaeleza ni kwamba watueleze kama waeleze polisi kwamba wangetaka kuwa mahali fulani, na wakiwa mahali pale ulinzi si ulinzi peke yake, lakini polisi watakuwa na ile jukumu ya kuangalia kwamba at least usalama upo. Tukiwa hapo tangu, nakumbuka tangu wakati tulikuwa na vurugu pande ya Othaya, nakumbuka mahali inaitwa Witima ACK Church. Baada ya kukutana na wale viongozi na baada ya kusikizana, notisi yao imekuwa ni sawa sawa, umetueleza, na tangu ile wakati hatujakuwa na vurugu katika mikutano ya wanasiasa.
Na nafikiri sasa tumeanza, taka tufuate hatua baada hatua. Umeanza, umetaja la Witima Othaya, nitakuja nalo baadaye, lakini anza hapa yale yaliyofanyika juzi, alafu tuelekee hapo, maana ni swala ambalo liliibua maswali.
Kabisa.
Umesema kwamba viongozi sana, mikutano ya viongozi ambao katika upande wa upinzani ndio ambao kidogo yanakuwa na tashwishi hapa na pale.
Kabisa.
Nitatoa mifano miwili iweze kutusaidia kama msemaji wa polisi, tukate mzizi wa fitna. Mkutano uliofanyika wa Linda Mwananchi Kitengela na mkutano uliofanyika wa Linda Mwananchi kule Kakamega.
Kakamega.
Naweza kuuliza, je, Linda Mwananchi walifuata utaratibu wa kuweza kutoa taarifa ama upande wa Linda Mwananchi hakufuata utaratibu wa kuwaarifu wanaopaswa kuarifiwa?
Katika hiyo mikutano yote miwili, zile rekodi ambazo tuko nazo ni kwamba notisi haikupeanwa Kwa yote miwili.
Kwa yote miwili.
Lakini tukiwa pale Rashid, pia tuko na jukumu.
Kwa hiyo taarifa unatupa ni kwamba hawakupeana notisi.
Hakukuwa na notisi. Hakukuwa na official notice ambayo ile, maana ile notisi inatakana iwe submitted kwa mkuu wa kituo OCS. Alafu mipango yote ya usalama inaanzia pale. Kutokuwa na ile notisi kidogo, kama vile nielezea hapo mwanzo, inatupatia wasiwasi ama inafanya ile mikutano kuwa kwamba kuna hali ambayo si sawa kabisa. Maanake tungetaka kuwa kwa platform ambayo tukizungumza kitu moja inakuwa kwamba hilo ni jambo ambalo linasikika kila all through. Kwa hivyo kutopeana ile notisi saa zingine inatupatia changamoto.
Sasa nijengee picha msemaji wa polisi, maana kuweza kuelimishana. Umesema kwa taarifa ulizonazo na kwa ma-OCS wa maeneo yale ni kwamba upande wa Linda Mwananchi haukutoa notisi.
Kabisa
Nasema na utaratibu wa notisi kwamba muifikishe nyinyi wenyewe Kwa mnaweza ituma kwa njia ya mtandao kama kwa WhatsApp na nini, kwa karne sasa ya mtandao wa kidijitali ama
Kabisa, kabisa. Kwa kawaida ile notisi inatakana kuwa kwamba ni notisi rasmi ambayo imepelekwa mpaka kwa, manake wale wenye kuongoza ile mikutano wako na wenzao pale pale mashinani ambao watafikisha ile notisi. Lakini pia tukipeana notisi hata kwa WhatsApp, na kubali kwamba teknolojia pia imebadilika.
Naam.
Kumekuwa na mabadiliko mengi, ni kitu ambayo pia twakubali.
Kwa hiyo ndio nimeuliza kwa sababu ndio nataka uweke wazi ni kwamba kwa hiyo kutumia mbinu zote mbili notisi haikupatikana. Haikupatikana rasmi kupelekwa wala haikupatikana kwa njia ya WhatsApp.
Haikupatikana. Tukienda kwa teknolojia kama WhatsApp, ile uanga ni namna ya pili. Tutasema kama na, lakini ile notice ile notice rasmi inatakana iwe delivered.
Rasmi.
Lakini ile WhatsApp pia ni ile kufuatilisha, maanake ni kuhakikisha kwamba tuko kwa ukurasa moja.
Naam, kwa tuchukulie sasa hawakutuma notisi. Na kwa mikutano ile miwili ya tukijia Kitengela na Kakamega hawakutuma notisi, OCS hana habari, lakini mkutano ndio huo unafanyika. Mnachukua hatua gani? Bado watu wale wanapata usalama ama watu wale kwa sababu hakuna notisi hawapati usalama?
Hatuwezi tukakaa kama polisi, na hii ni kitu ambalo tunasema ni common sense. Kama kuna umati kama ule, umati wa wananchi, either kuna notisi ama hakuna notisi, pia ni jukumu letu kama walinda usalama. Hatuwezi tukakaa tu tuseme kwamba kwa sababu hatujapewa notisi kwa hivyo hatujui kama ile mkutano inaendelea. Hapana. Ukiangalia ile umati ulikuwa pande ya Kitengela, ukiangalia ile umati ambayo ulikuwa pande ya Kakamega, ule umati ni umati mkubwa sana. Kwa hivyo pia tutakuwa tumehepa majukumu yetu. Bila kukiwa na notisi ama kutokuwa na notisi, tuko na jukumu pia kuhakikisha kwamba, manake baada ya siku tungetaka tuhakikisha kwamba nchi iko na usalama, wananchi wanatendewa vizuri.
Naam. Naam.
Manake yale majukumu yetu ambayo tunafanya kila siku hahitaji notisi. Na kwenda kwa ile mkutano kujaribu kuhakikisha kwamba watu wako salama ni njia moja ya majukumu yetu.
Naam.
Ni njia moja ya majukumu yetu. Kwa hivyo hata kama kuna notisi ama hakuna notisi, pia tuko na at the back of our mind tunajua kwamba tuko na ile utendaka, tuko na ile jukumu ya kuhakikisha kwamba Kuna usalama.
Naam. Kuna usalama. Na kabla tuende mapumzikoni kwa dakika moja, maanake ni mada muhimu nimekuita pale tuweze kuyafanua kinaga ubaga wa Kenya waelewe. Kitengela viongozi wamefika pale, kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba notisi kwa kuweza kutolewa, lakini ninyi kama maafisa wa polisi mkaendelea kuweza kuhakikisha kwa wananchi wanalindwa, wananchi wanazungumza, vitoa machozi vikarushwa. Vitoa machozi vile vilirushwa kwa nini?
Rashid,
Je, mliona hatari yoyote?
Rashid, na pia ningetaka nizungumzia Wakenya kuona vile vitoa machozi, zile tear gas, ni kitu ambacho hakika si jambo sawa. Ile tear gas ama ile vitoa machozi mahali zimetoka ni jambo ambalo bado twajiuliza, bado manake ile hiyo mkutano wa Kitengela, ile mkutano wa Kakamega, yote yako mizani, yanaangaliwa. Manake lazima tujiulize tu, manake watu wako kwa ule mkutano, hiki kitoa machozi kimetoka wapi? Mimi mwenyewe wakati nazungumza na komanda wa pale, the county commander wa Kajiado, ananiambia kwamba hajui kile kitoa machozi kimetoka. Manake anauliza mimi, tumeona habari, tumeona kwa runinga watu wakikimbia, ilikuwaje? Nani mwenye kurusha kile? Ni watu yako? Komanda mwenyewe anasema hapana, hajajua imetoka wapi. Hapa ni mahali kuko na umati na umati wa watu, Rashid, lakini kwa yale matokeo ambayo yametokea sana sana Kakamega, Kitengela, hilo ni swala ambalo kidogo limetupeleka tuseme kwa drawing board.
Kwa hiyo kwa ufupi mko gizani, hamjui vitoa mlipata, lakini sampuli ya vile vitoa machozi mlivipata?
Tumezipata.
Na je, mmejua vimetokea wapi? Ama mpaka kufikia sasa hamjui vimetokea wapi? Je, havikuwa na nambari, havikuwa nini, kwamba wakati mmeweza kuvichukua mnaweza kugundua kama vinatoka katika idara ya polisi ama kuna uwezekano kwamba havitoki katika?
Hatujapata ile preliminary report, manake wakati ile jambo limetokea ni swala ambalo ni nzito na lazima wakati tunauliza komanda kama anajua kitu gani ilitendeka, yeye kwamba hana habari. Sasa hili ni jambo ambalo linataka lichambuliwe kwa undani kabisa. Saa zingine tunaonekana kama labda tumenyamaza kidogo, lakini swala la hiyo mkutano wa Kitengela na pia Kakamega, hii mikutano yote mbili ni mikutano ambayo lazima tupate suluhu, kitu gani ambacho kimetendeka, vitoa machozi zimetoka wapi na mbona kwa kuwa na ile vurugu. Kwa hivyo tutapewa muda kidogo tuweze kujua hasa ni kitu gani ambaye
Kwa tunapokuwa tunasubiri kufanya uchunguzi ukamilike, kwa haraka haraka tunaweza sema kwamba vile havikutoka kwa idara ya polisi ama bado pia hamjui, kuna uwezekano kwa pia vime ama hilo
Tukisema kwamba tukiuliza the responsible commander, yule muhusika mkuu, yule county commander, akisema kwamba hii ni kitu ambayo hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Yeye yuko na maofisa yake. Kitu yote kitendeka kwa ile mkutano, yule mtu tunauliza ni the commanding officer. Sasa akinipatia hiyo jawabu kwamba sijajua hiki kitoa machozi kimetoka wapi, basi hapo inatupatia maswali, na haya maswali ndio tunasema kwamba yaangaziwe na yaangaliwe vizuri, ili kwamba wakati tunakutana tena Rashid, ama kwa zile taarifa ambazo baada ya uchunguzi wenyewe kuisha, tuweze kutoa taarifa ambayo ni ya hakika, ni taarifa ambayo ni ya ukweli, tujue ukweli uko wapi.
Naam, lakini unajua kwamba wananchi wanawalaumu nyinyi kama kwa kutoa vitu
Kabisa. Manake vitoa machozi kwa kawaida ni vitu ambazo zinapatikana kwa polisi tunakubali.
kabisa,
Lakini pia Rashid, ningetaka nikukumbusha kwamba sisi ndio tunasema kwamba sisi ndio tuko na bunduki, lakini pia kina Rashid pia wako na bunduki.
Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Mada nzuri tunapozungumza kujaribu na kupata kujua ipi njia sawa. Nasema kwamba kwa sasa hivi taarifa ambayo ameweza kuweka wazi ni kwamba mikutano ya kisiasa imekuwa ikiendelea, lakini mikutano ile miwili iliyofanyika ya Kitengela na Kakamega, anasema hakuna maafisa wa polisi waliopewa taarifa yoyote kwamba watu wanapanga kufanya mkutano kama ule. Lakini kuhusu vitoa machozi vilivyorushwa, Anasema kwa kamanda wa maeneo yale, akitoa mfano kama ule wa Kitengela, ni kwamba hana habari, manake kwa maafisa wake hawakurusha vitoa machozi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili tuweze kujua ni nani aliweza kutibua mkutano wa Linda Mwananchi uliokuwa ukifanyika maeneo ya Kitengela. Je, kuna Wakenya ambao wana vitoa machozi ambavyo wanavimiliki ama kuna maafisa wa polisi walirusha bila makamanda kujua? Tutajua baada ya muda usiokuwa mrefu.